Sasa gazeti la Nipashe kwenye stori ya kwanza Ijumaa ya leo ina habari ambayo inasema takwimu unywaji pombe Tanzania za tikisa Afrika. Takwimu unywaji pombe Tanzania za tikisa Afrika. Na kwa taarifa yako, Watanzania walio wengi 80% ni pombe za kienyeji.
Okay. Eh. We.
Wanabuya. Sasa kwa mujibu wa gazeti hili linaeleza kwamba takwimu unywaji pombe Tanzania za tikisa Afrika. Kamata gazeti hili, lakini ikafanya upembuzi kidogo yakinifu. Kwa mujibu wa WHO, Tanzania ni ya tatu Afrika kwa unywaji kwa wingi pombe.
Mm.
Yaani kila Mtanzania kwa mwaka anakunywa lita 10.36.
I say.
Mnaokunywa pombe mmetuponza. Yaani kule WHO mimi Anatoli naonekana nakunywa
Kwa sababu hiyo ni kwa wastani, kwa wastani.
Eh.
lita 10. Wakati hata robo lita sigusi mimi. Umeona? Sasa taifa kinara ni
I see.
Uh-huh.
Uganda, la pili ni Ushelisheli.
Uh.
Sisi Afrika nzima ni watatu kwa kunywa pombe.
Ndiwo.
I see.
Wabobezi.
Metibua sana.
Ubobezi ni mwingi, wazee wakamnyweso.
Na pombe na unajua pombe,
Eh.
tafiti huu ukasema vijana wenye miaka 14 mpaka 39, 15% ya vifo vyao vinatokana vingi na unywaji wa pombe.
Ndo hizo pombe za kienyeji.
Ndo ajali hapo, yani pombe zote hapo, weka
Ajali.
Mm.
zote, hata hizo zenye majina mazuri zote, maana pombe ni pombe, ikishaingia mwilini lazima uyumbe yumbe.
Eh. Hadi zile za kupanda juu ya meza.
Zote hizo. Sasa tusinani sana, tusikize baadhi ya madhara kutokana na unywaji wa pombe, na moja kwa moja tutakuwa tumemaliza meza kurasa Ijumaa ya leo.
Niwaone kwamba nao wanapita kwenye viwanda hivi kukagua, sio Dar es Salaam, sio Arusha na maeneo mengine. Vijana wengi, tuna takwimu za vijana wengi ambao wamekufa na kupoteza maisha yao juu ya pombe hizo wanazokunywa. Makanisani sasa hivi watu hawaonekani, wanaonekana kule kanisani ni wazee, vijana hawapo sasa hivi.
Hata bwanangu ameshapotelea kwenye hii pombe baba, hata yeye amepotea, hawezi kufanya kazi yoyote.
Mtu anayetumia unasikia siku mbili tatu amepata ugonjwa, ukipeleka hospitali ugonjwa wa maini, siku mbili tatu unasikia mtu amekufa.
Ngazi ya kijiji nikikuta mimi katika ngazi ya wilaya nikija na kikosi kazi changu ngazi ya kijiji nikute gongo ndani ya kijiji, wewe mtendaji wa kijiji utawajibika, itakula kwako. Pombe haramu, watu wanakufa bwana, eh? Mpaka kina mama wanalia kwamba hata sasa hivi hatuwezi kuzaa kwa sababu hakuna vijana wenye nguvu. Si aibu?
I see. Hii ilikuwa Kilimanjaro hii.
Mambo ya nani kamwaga pombe yangu. Story ya nne ni Dr. Mpango atoa wito kwa mataifa duniani umuhimu wa familia. Gazeti la Uhuru ukurasa wa 3. Umuhimu wa familia.
Kiaje?
Familia kwa maana ya
Kivipi yani?
Familia bizo, kila mmoja ana familia. Sasa je, tunazipa umuhimu?
Familia ya baba na mama ama familia yako wewe sasa?
yani thank you. Yani ulioianzisha wewe ama kule
Yani
Uzao wako
ulikotoka.
yote ambayo inakuhusu, yani wewe
ama uzao wa mzee Kato?
Uzaliwa.
una familia yako. Unanielewa vizuri Bizo? Una familia yako ya baba na mama, una familia yako mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo zote.
Sasa ni familia zetu. Yani ni muhimu, lakini
Oh.
Ambao hawana familia kama Ray Pro, yuko peke yake size.
wajitafakari.
Mimi na Ray Pro saizi tuko katika maongezi.
Hey.
Mnazungumza sawa.
Tuko katika maongezi.
Hapana.
Kwa hiyo anything can happen, chochote lolote huenda likatokea.
Sawa. Lile pengo huwezi ukaliziba, hata usijifariji.
Wewe unajua ni maongezi gani lakini mimi nimesema kwamba tupo katika maongezi.
Ile ya mtengeneze familia.
Sijakwambia kwamba masuala ya kutengeneza familia. Kwa hiyo ukaa kwa kutulia, wewe kwa ni mhariri wa kujitegemea, tutakuhusisha kwa namna moja au nyingine.
Ndio, nimetulia. Sawa, Sasa bana, hii kanitafakarisha kitu kimoja.
Ndio.
Nilikuwa napitia pitia jana kule Indonesia wamepitisha sheria, leo nitamaliza kweli.
Ndio.
Wamepitisha sheria ambayo inapiga marufuku wasiokuwa na ndoa ama kujihusisha na mapenzi nje ya ndoa. Kwa hiyo maana yake ukikutwa umefanya mapenzi nje ya ndoa ni faini mwaka mmoja ama faini ya mamilioni.
Sasa
Ile kule, ngoja nimalize, imewasaidia sana wale watu wa Indonesia kuheshimiana, lakini pia kupenda familia, lakini pia
Okay.
kutokuchiti.
kutokuchiti. Lakini pia ikanitafakarisha, unajua kwa nini watu wanatelekeza familia? Watu wanatelekeza familia kwa sababu hata si hapa Bongo inatakiwa itungwe hii sheria, na sijui kama mtaniunga mkono, ya kwamba ni marufuku mwanaume anapotaka huduma labda kutoka kwa mtoto wa kike kulipia pesa.
Ndio. Ndio. Mimi nakuunga mkono.
Ukitoa hiyo, yani wadada, kwa sababu wadada wenyewe wakitakaga hiyo huduma, sisi hatuwatozi pesa.
Tunawapa bure, tunawapa bure.
Unaelewa? Na hii kitu ndio imepelekea wanaume wengi kufa mapema. Kwa hiyo angalau serikali ikatunga sheria ya kwamba jamani, Baba akitaka huduma kutoka kwa mwanamke
Hii huduma haiuzwi.
haiuzwi, na wababa wengi wataishi maisha marefu na familia zitapendwa.
Kwanza.
Kwa hiyo unawazungumzia wale ambao wanafanya kama biashara official kabisa.
Halafu
Na sio wale wewe, sehemu nyingi
Kuna sikiliza.
Lakini pia si
tunatozwa mpaka kwenye familia.
Kuna wale ambao
kuna wale ambao huwa wanafanya
Ndio.
wanafanya biashara rasmi.
biashara.
Of course hiyo ni kinyume cha sheria kwa sababu kuna sheria ya kupinga hiyo.
Ndio. Ndio. Hiyo ni kinyume kabisa hiyo.
Yes, kinyume cha sheria.
Ndio, ni kweli kabisa.
Hatudili na hiyo.
Lakini sasa wapo wengine ambao hawafanyi biashara rasmi lakini ni biashara.
Lakini ni biashara. Yani ndo nimechukua namba, ndo ushaniambia unajua kuna mtu ananidai hapa, yani hebu nitumie laki. Nakwambia sina, futa na namba yangu.
Manake unauza ujue.